Mtazamaji wa MBUYUNI TV, habari yako, hujambo? Leo niko mtaa wa Goba Center hapa. Nimtembea rafiki yangu mmoja hapa kwa ajili ya mambo ya mtandaoni. Ni mtaalamu sana, ni mtaalamu sana. Yaani wewe YouTube imeibiwa, Instagram imefungiwa, Facebook imefungiwa, TikTok imefungiwa. Ukimpata yeye sekunde kadhaa tatizo limeshaisha. Kwa majina atajitambulisha, na mimi niko hapa kwa ajili ya hili kuwaletea na nyinyi uweze kupata hizi taarifa popote ulipo, uweze kufungua YouTube yako. Asante sana, endelea kunifuatilia, endelea kumsikiliza, atakupa habari nzuri za kuhusu akaunti zako zilizoibiwa. Asante.
Mi kwa majina yanayopatikana mtandaoni natumia Rock TZ. Unaweza ukanicheki Instagram, Facebook, TikTok, WhatsApp. Nitataja hapa namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0750400925. Kama una shida umeibiwa akaunti yako ya Facebook, Instagram zote narudisha. Una changamoto yoyote ya kwenye simu yako sijui imeblokiwa, yani changamoto yoyote ile tunashughulikia. Tunapatikana hapa Goba Center hapa roundabout. Ukifika tu Goba Center utaona kuna mwamvuli hapa, kuna mwamvuli wetu. Tunasajili pia na line aina zote, kama ukitaka line, huduma za line. Pia tunashughulikia matatizo yote ya internet.
Bwana Rock TZ, hivi wewe ulifikiri nini kuanzisha kazi ya kufungua mitandao ya kijamii?
Ndio. Kuanzisha masuala ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo watu walikuwa wanakutana nazo. Kutokana si haya mambo ni mambo yetu, ikabidi tujiongeze. Tukaona hii ni fursa. Maana hapa Goba mambo ya kuunganisha hivi vitu ilikuwa kipengele, hadi ukuta mtu anapanda gari hadi aende Makumbusho Kariakoo. Nikaona kwa nini hii fursa nisiitumie hapa karibu kuleta huduma hapa karibu.
Kuna wengine wanatumia nafasi hii kuwaibia watu. Alafu nafungulia akaunti yake,
Hiyo
anaanza kutumia kupata kipato kwake. Kimfano labda anakuja kufungulia akaunti yangu ya YouTube, akaangalia akaunti yake kumbe ina watu wengi. Badala ya kumfungulia inachotakiwa, anaingiza namba yake ya simu kupitia akaunti hiyo ili kusudi mkwanja uingie kwake. Kwako unaona
Hiyo ni kweli na kitu unachokiongea, maana kwenye hizi kazi kuna matapeli wengi sana, lakini sisi ni waaminifu kabisa. Yani hapa unapata huduma yako kwa uhakika, hamna janja janja wala uongo uongo, yani ni kitu kilichonyooka. Yani maana si hii kazi, huu ni mwaka wa tatu tunafanya hapa Goba. Kwa hiyo si uaminifu, ukipata changamoto yoyote unaweza ukarudi hapa utatukuta.
Sasa swali lingine ambalo ni la msingi sana.
Ndio.
Hili swali linahusu haya mambo ya mitandao ya kijamii. Kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii kuwaibia watu kwa kuwatapeli, kurusha akaunti feki za matangazo ambayo yanahusika pesa, kurusha akaunti feki ambazo zinahusika na matangazo ya ajira. Je, kwako wewe mtaalamu wa mtandao wa kijamii unawafundisha nini au unawaambia nini ambao wanatazama sasa hivi na wanaojifunza mambo hayo?
Kwa mfano kama kuna wale wezi wa mitandaoni wala wanakutumia message sijui tuma kwa namba hii. Mimi ningependa tu kumshauri mteja, ukiona namba yoyote ngeni imekutumia hiyo message, unaweza ukairipoti. Maana sasa hivi kuna huduma wametoa, watu wa mtandaoni wametoa huduma ya ukiona namba yote imekutumia sijui tuma kwa namba hii, sijui kuna hela imeingia kimakosa. Kabla ya kutuma hiyo hela inabidi uhakikishe kwanza wewe mwenyewe kwenye account. Cha kwanza hela, kwa mfano kama hela imeingia kwenye M-Pesa itakuja message ya M-Pesa moja kwa moja, lakini akikutumia mtu itakuja namba ya mtu message imeforwardiwa. Kwa hiyo inabidi wewe mteja uwe makini. Sasa hivi utapeli ni mwingi sana mtandaoni. Watu wengi wanakuja hapa wanalia wameibiwa hela zao. Inabidi mteja mwenyewe aongeze umakini kwenye.
Asante sana. Hivi wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi kwa hapa Bongo Yanga. Haya.
Mbona umeniangusha sasa? Nimeongea yote haya alafu mshabiki wa Yanga.
Mimi Yanga.
Yaani nimeongea yote haya kumbe ni shabiki wa Yanga.
Mimi nashabikia Yanga, watu wa Jangwani.
Mbona wamevaa rangi nyekundu?
Hii rangi nyekundu naitumia tu kwa sababu ni rangi ambayo inaonekana sana.
Kwa wale wa wakala. Mimi nilipoambia mtu kwamba naenda sehemu fulani kuna fundi, akaniambia ni shabiki wa Simba sana damu damu. Nikaona sasa ili kusudi mimi nisije nikajitenga na wewe tuwe karibu, nikavaa jezi ya Simba. Kumbe ndio nimepotea kabisa.
Mimi Jangwani. Machama tunamchukua.
Basi nakushukuru sana kwa huduma yako hii. Nashukuru sana. Na hisi na wengine wanasikia wameshakusikia namba yako pia itaja, tutawakaribisha na wengine ambao hawajui tutawaleta. Kwanza nashukuru sana umenisaidia.
Karibuni sana.
Akaunti yangu hii ilikuwa haifanyi kazi, lakini kufika kwako imefanya kazi tayari.
Nadhani wewe mwenyewe utakuwa shuhuda mzuri wa kitu tunachokiongea hapa.
Yaani hata Mungu anaona. Asante sana.